Sheria inazungumza kwamba mwananchi ambaye raia mwema ambaye atakuwa na taarifa fulani fulani za kihalifu na anaona kwamba zipeleke mamlaka.
Za kuzungumza naye hasa pengine kwa undani sheria inazungumza kitu gani juu ya usalama kwa yule ambaye anatoa ushahidi. Habari za wakati huu, Wakili Ferdinand Makore. Habari za wakati huu?
Salama sana ndugu mtangazaji. Sijui huko studio mnaendeleaje?
Sisi tuko vizuri kabisa na asante kwa kuungana nasi, na moja kwa moja pengine ni tunatamani kufahamu hasa sheria ya nchi inasema nini hasa juu ya kumlinda shahidi yule ambaye anakwenda kutoa ushahidi mahakamani.
Za ushahidi ambazo zinahitajika mahakamani. Shahidi yule anaruhusiwa kutotoa majina yake, anaruhusiwa kuto disclose au kuyatoa majina yake. Anaweza akatoa taarifa bila kutoa taarifa za majina yake au maamua kumlinda shahidi kwa kumpa usiri. Kwa anaweza kutoa taarifa hata kwa njia ya maandishi kwenye mahakama au kwenye vyombo vya uchunguzi ambavyo vinahusika na tukio hilo. Kwa hiyo kwa Tanzania nafikiri elimu ndiyo haijatolewa zaidi kwa wananchi, lakini elimu ikifika vizuri kwa wananchi nadhani wanaweza wakasaidia sana kupata haki pale ambapo makosa makubwa yametendeka katika eneo husika.
Okay. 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 Okay, pengine sasa kama sheria inazungumza hivi
Ushahidi. Lakini kwa mfano kuna baadhi ya makundi ambayo pia hayalazimishwi, lakini wanaweza kuwa mashahidi. Kwa mfano mabalozi si watu ambao huwezi kuwalazimisha kutoa ushahidi. Kwa hiyo makundi yale ambayo yanalazimishwa kwa mujibu
anaweza asitoe ushahidi ama akalindwa. Ndugu mtazamaji, tunayo mengi sana hapo, utajiri mwingi wa habari, na ambako tunaarifiwa kwamba kamati ya huduma za bunge viwanda